Miaka michache nyuma, Watanzania wengi walikuwa wanalalamika kwamba inakuwaje katika nchi yetu ya Tanzania tunaagiza nje mpaka yale maji ya drip pamoja na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa kiasi fulani wengi walikuwa sahihi kwamba wanashangaa pamoja na wataalamu tulionao pamoja na resource tulizonazo, ni kwa nini bado tunaagiza maji ya drip nje ya nchi. Mpaka sasa kuna kiasi fulani kinaagizwa, lakini kwa maana ya uzalishaji wa ndani tayari wamejitokeza watu wengi, viko viwanda kadhaa vinazalisha maji hayo ya drip, yanaweza kawa ni saline, Ringer lactate pamoja na mengine kadha wa kadha, lakini yote kwa ujumla Watanzania wanafahamu kama maji ya drip yale ambayo ukienda hospitalini kama una condition fulani fulani, umepoteza damu, umepungukiwa maji mwilini na kadhalika, unawekewa yale. Sasa jambo ambalo wengi hatufahamu ni kwamba inawezekana kabisa kama siyo maamuzi yaliyofanywa miaka mingi nyuma na hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, tungeweza tukawa bado tuna malalamiko yale na hatuna hivyo viwanda kama vilivyopo sasa hivi kwa sababu kuna jambo kubwa sana ambalo hayati Ali Hassan Mwinyi alilifanya miaka hiyo ya 80, na hili jambo lilikuja kusababisha wawekezaji au mwekezaji huyu specific ambaye nitakwenda kumsema akaweza kuanzisha hospitali na baadaye akaanzisha chuo, baadaye pia akaingia kwenye huu uzalishaji wa dawa. Na kwenye haya masuala ya dawa nimeenda specific kwenye drip kwa sababu ni malalamiko yalikuwa ni mengi, na nakumbuka mwaka 2018 kulikuwa na mkutano mkubwa sana pale Mwalimu Nyerere Dar es Salaam pale, ambao ulisimamiwa na wizara kadhaa, ilikuwepo pia Wizara ya Afya, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, chini ya Mheshimiwa Charles Mwijage, wakati ule alikuwa moto kweli kweli, wakiwa wanahamasisha viwanda vya dawa, uanzishwaji wa viwanda vya dawa. Na katika mkutano ule, moja ya viwanda ambavyo vilikuwa tayari viko katika stage nzuri, yani wenyewe walikuwa wameshaanza, walikuwa wanamalizia process tu kadha wa kadha, ni kiwanda ambacho kinafahamika kama Kairuki Pharmaceutical Industries Limited, KPIL. Yes, hawa waliamua kudeal specifically na maji ya drip ambayo wakati wote tulikuwa tunaagiza mengi India, Uganda, mengine yalikuwa yanatokea. Sasa hawa watu wa Kairuki wakaamua sasa wao waanze na uzalishaji huo ambao unalalamikiwa sana, angalau tuanze kuzalisha maji hayo ya drip kwa kiasi kikubwa ili tuweze kusolve changamoto ya maji hayo hapa nchini, kwamba tuweze kuyazalisha wenyewe hapa hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo Kairuki waliendelea wakati huo, walikuwepo na wengine wengi, walikuwepo, nakumbuka ni walikuwepo wadau zaidi ya 100 wanaotaka kufungua viwanda vya dawa pamoja na bidhaa nyingine za afya, kwa sababu wakati ule serikali ilikuwa imesisitiza sana mambo hayo. Kwa hiyo Kairuki alikuwa mbali, na bahati nzuri ni kwamba aliendelea vizuri, baadaye akaanza kuzalisha na mpaka sasa hivi tayari anazalisha bidhaa hizo drip pamoja na baadhi ya bidhaa nyingine za aina hiyo anazalisha za kutosha, ana supply hapa ndani ya nchi na pia nje ya Tanzania. Kairuki Pharmaceutical Industries Limited wanafanya hivyo. Sasa hii Kairuki Pharmaceutical Industries Limited pamoja na chuo cha Kairuki HKMU, Herbert Kairuki Memorial University, ingewezekana kabisa visinge kuwepo kama sio maamuzi ya Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanzilishi wa hii network yote wakati anapata wazo la kuanzisha hospitali binafsi ya Kairuki miaka ya 80, alitaka kuanzisha kwake binafsi, lakini wakati ule watu binafsi walikuwa hawaruhusiwi kulingana na sera ambazo zilikuwepo miaka hiyo, ila at least mashirika ya dini yalikuwa yanaruhusiwa kuanzisha hizo facilities. Kwa hiyo yeye marehemu Profesa Kairuki akaamua aungane na kanisa kwa ajili sasa ya kuanzisha ile hospitali ambayo kwa sasa inafahamika kama hospitali ya Kairuki. Baada ya kuungana na kanisa ili aweze kuanzisha hiyo hospitali, wataalam waliokuwepo wakati huo kwenye Wizara ya Afya walikataa, na baada ya muda Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi alipata taarifa kwamba huyu Profesa Kairuki ameungana na kanisa, wanataka waanzishe hiyo hospitali maeneo hayo ya Mikocheni, lakini anakataliwa na watendaji wa Wizara ya Afya ambao walimshauri waziri pia asikubali hilo wazo. Kwa hiyo waziri aliokuwepo wakati huo naye akawa alikataa, lakini kwa bahati nzuri rais alikuwa rais wakati huo Mheshimiwa Mwinyi akapata hizo taarifa, basi akaelekeza watendaji wake akiwemo mkuu wa wilaya wakati huo maeneo ya Kinondoni aweze kuhakikisha hospitali hiyo inafunguliwa na aende kuifungua yeye, kwa sababu tayari watu wa Wizara ya Afya wamekuwa na kinyongo na hiyo process. Kwa hiyo kuanzia pale nafikiri ni mwaka 87 kama sijakosea, 1987 ndio hospitali ya Kairuki ilizaliwa. Wakati huo haikuwa inafahamika hivyo, baadaye ilikuja ikapewa hilo jina la Herbert Kairuki Memorial Hospital kwa heshima ya wazo la mwanzilishi wa hospitali hiyo. Kwa hiyo kwenye hiyo network ya hiyo hospitali sasa ndio baadaye ikazaliwa chuo kikuu cha Herbert Kairuki ambacho kinafundisha wataalamu wa afya. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana kwenye sekta hii ya afya, especially kwenye human resources kwa upande huu wa chuo. Kwa hiyo wana hospitali ambayo wanatibu na kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Wana chuo ambacho ndio wanafundisha wataalamu hao kwa level tofauti tofauti, mpaka masters pia wanafanya pale. Na baadaye sasa of recent ni hicho kiwanda ambacho wamekifungua kipo Kibaha kule. Kwa hiyo kiwanda hiki sasa ndio kikaja kuwa kinazalisha hizo drip ambazo Watanzania wengi walikuwa wanalalamika kwamba hata drip hatuwezi kutengeneza, lakini ule ni uwekezaji ambao unahitaji gharama kubwa sana. Sio tu issue ya kuwa na wataalamu, yapo mambo mengi sana tunavyozungumza habari ya viwanda vya dawa. Kwa hiyo kwa sababu base ilikuwa kuanzia kwa mawazo ya marehemu Profesa Herbert Kairuki wakati huo, ambaye alipewa ruhusa sasa na Rais Mwinyi ambaye tunaomboleza kifo chake kwa sasa. Maanake kusingekuwa na huo msingi miaka hiyo ya 80, ingewezekana tukachelewa sana kupata haya mambo mengine kama hiyo hicho chuo kikuu ambacho kina train wataalamu wa afya, lakini pia hiki kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa za afya kama hizo drip, normal saline, ringer lactate, sodium chloride 3% na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ni jambo jingine ambalo lazima tumkumbuke Mheshimiwa Hayati Ali Hassan Mwinyi kwa kuthubutu kuruhusu uwekezaji huo ufanyike miaka hiyo ambao umekuja kuleta matokeo makubwa sana miaka mingi baadaye. Na hili pia nimelisema kwa sababu limewekwa wazi na Mheshimiwa Balozi wa Uingereza nchini, balozi wa Tanzania nchini Uingereza, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, nashukuru sana, ni yeye ambaye ameandika hayo ambayo nimetoka kuyasema, especially hapo kwenye part ya history ambayo Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliweza kuruhusu huo uwekezaji wa kwenda kuanzisha hiyo hospitali ya Herbert Kairuki miaka hiyo ya 87 baada ya kuwa amekataliwa na watendaji wengine ambao walikuwa kwenye Wizara ya Afya, akiwemo Waziri wa Afya mwenyewe ambaye alishauriwa sasa na hao wataalamu. Ila Hayati Mwinyi akaweza kuona mbali na akaruhusu kwamba hiyo prosesi iendelee. Kwa hiyo kama unataka kuangalia zaidi ambacho amekisema au ambacho alikiandika Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki, nitakwenda kukuonesha tu hiyo sehemu na tupitie namna ambavyo ameandika kwenye sehemu hiyo ya afya, kwa sababu ameandika mambo mengi ambayo anamkumbuka Mheshimiwa Hayati Mwinyi, lakini kuna kipati, kuna kisegment ambacho kinahusu haya ambayo nimeyasema hapa, especially part hiyo ya history. Kwa hiyo nitakwenda kukupitisha kwa ufupi tu kuangalia ambacho Mheshimiwa Balozi amekiandika kuhusiana na Hii Herbert Kairuki Hospital ilivyoanzishwa. Wakati huo ilikuwa haitwi hivyo, ilikuwa na jina jingine, tutakwenda kuliona pia, na walikuwa wameungana na taasisi ya kidini. Kwa hiyo Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aendelee kupumzika mahala pema, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo ameyafanya kitaifa kwa ujumla, na katika sekta ya afya yapo pia makubwa ambayo ameyafanya. Sasa twende tukaangalie posti ambayo Mheshimiwa Balozi ameiweka katika mtandao wake, katika akaunti yake iliyopo kwenye mtandao wa X ambao ulikuwa unafahamika kama Twitter.
Huu ni ukurasa rasmi wa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Uingereza, Mbelwa Kairuki, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, ambaye naye ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa X ambao ulikuwa unafahamika kama Twitter zamani, kwamba nitamkumbuka Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa haya. Akawa ameandika wakati ambapo aliteuliwa kwenda kuwa balozi nchini China mwaka 2017. Baadaye kaandika walivyokutana mwaka jana London, ambapo Mzee Mwinyi alikwenda kwa ajili ya matibabu. Lakini pia sasa kwenye suala ambalo linahusu mambo haya ya afya au sekta ya afya, ni kuanzia hapa ambapo nitakusomea kwa haraka haraka. Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki aliandika hivi na nanukuu: watu wengi wamemwelezea vizuri Mzee Mwinyi alivyokuwa jasiri, mnyenyekevu, muungwana, mzazi na mlezi. Ameelezewa pia alivyofanya mageuzi ya kiuchumi na kufungua nchi. Mfano mmoja close to home ni namna alivyotoa kibali cha kufunguliwa hospitali binafsi ya TAG Mikocheni Hospitali, ambapo hivi sasa inajulikana kama Kairuki Hospitali. Marehemu Profesa Herbert Kairuki alipata wazo la kuanzisha hospitali katika miaka ya 80, kipindi ambacho sheria ilikuwa hairuhusu watu binafsi kuanzisha hospitali isipokuwa taasisi za dini. Profesa Kairuki aliamua kushirikiana na kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG ili kufanikisha azma hiyo. Hata hivyo, watendaji ndani ya Wizara ya Afya waliokuwepo wakati huo walimshawishi Waziri wa Afya aliyekuwepo wakati huo asikubali kutoa kibali, na huo ndio ulikuwa ni uamuzi wa mwisho wa waziri. Hakutaka kusikiliza habari ya hospitali hiyo. Mzee Mwinyi alipata taarifa ya changamoto hiyo kutoka kwa mpambe wake ADC marehemu Colonel Thabit. Baada ya kusikia habari hiyo, Mzee Mwinyi alimuita marehemu Profesa Kairuki na kumtaka asimulie yaliyomsibu. Baada ya kusikiliza, Mzee Mwinyi alitoa idhini mwenyewe kwamba hospitali ifunguliwe na akamuagiza mkuu wa wilaya ya Kinondoni marehemu Hemed Mkali akaifungue, kwani watu wa Wizara ya Afya walikuwa na kinyongo. Shughuli hiyo ilifanyika tarehe 17 mwezi Machi mwaka 1987. Mheshimiwa Kairuki ameendelea kuandika kwamba sina shaka kwamba kama sio Mzee Mwinyi kufanya uamuzi ule, leo hii Kairuki Hospitali na taasisi nyingine kama HKMU kwa maana Herbert Kairuki Memorial University, chuo kile, KPIL, hicho kiwanda ambacho ni Kairuki Pharmaceutical Industries Limited, zisingekuwepo. Ameendelea kusema funzo kubwa alilotuachia mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, hususan wenye dhamana za kutumikia wananchi katika ngazi mbalimbali, tunapaswa kuwa na usikivu, unyenyekevu na kutenda haki. Ubabe, umaarufu binafsi wa muda mfupi sio sifa nzuri na za kudumu kwa mtumishi wa umma. Amemalizia kwa kusema Mwenyezi Mungu ailaze roho ya hayati Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi mahala pema peponi. Amen. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa PDK Generation, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na Hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Uingereza Mbelwa Kairuki ameandika na amemalizia na kuweka picha hii ya mzee wetu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye ametenda makubwa sana kwa nchi hii na kwenye sekta ya afya pia yako makubwa aliyoyafanya ambayo tumetoka kuyasimulia hapa. Bye bye kwa sasa. Ukiwa na maoni, ushauri, usisite kutuandikia hapo chini, na kwa ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe. Bye bye kwa sasa, mpaka wakati mwingine.